Naam, na sasa tuelekee katika kaunti jirani ya Kwale ambapo yuko Nicky Gitonga. Swala zima la ukosefu wa vifaa ama magari ya kuzima moto inaendelea kuwakera wakazi katika eneo hilo kwa sababu ya visa vingi tu vimeweza kuripotiwa na wanashindwa kukabili moto. Wakazi wanasema kwamba wanakadiria hasara kubwa sana katika eneo hilo. Na kisa cha hivi punde zaidi kilikuwa kipi, Nicky Gitonga, na kilikabiliwa vipi?
Asante Mugambi. Kisa cha hivi punde ni kwamba katika soko hili la Ibiza karibia maduka 10 yaliweza kuteketea moto siku ya Jumamosi majira ya jioni baada ya kusemekana kwamba kulikuwa na hitilafu ya nguvu za umeme. Basi wafanyi biashara katika eneo hili waliweza kukadiria hasara mamilioni ya pesa, ambapo ile shoti, sijui ni shoti, pengine mpiga picha wangu aweze kupiga tu huko juu kutoka kwa ile gongo la stima, hiyo shoti iliyotokana na nguvu za umeme basi ikaweza kuchoma maduka ambayo unaona kwamba tayari wafanyi biashara wameanza zile harakati za kujaribu kujenga jenga ili angalau tena kuweza kutafuta kile kibaba chao. Na wakazi wamekuwa wakilalama kwamba licha ya kwamba wamekuwa wakililia serikali ya kaunti ya Kwale kuweza kuweka vifaa hitajika vya kuhakikisha kwamba iwapo kunatokea dharura ama kumetokea moto, basi moto huo unaweza kukabiliwa ipasavyo. Na hadi kufikia sasa serikali ya kaunti ya Kwale ina gari moja tu la zima moto ambalo kulingana na wenyeji wanasema kwamba mahitaji makubwa ya wenyeji wa Kwale, huenda gari hilo basi moja lisiweze kukidhi wakazi wote, na kwa sababu wakati huo moto ulipotokea siku ya Jumamosi, gari hilo lilisemekana hata maji ilikuwa ni nusu, basi maduka yakiweza kuteketea moto, na wenyeji wakisema kwamba mji huu ni wa Diani, ni mji mkubwa na ni mji wa kitalii, unahitaji kwamba serikali ya kaunti uweke miundo msingi inayohitajika. Lakini serikali ya kaunti ya Kwale tayari ishaweza kutengeza manispaa ya Diani na inatarajiwa kwamba kupitia ushirikiano wa Benki ya Dunia karibia shilingi milioni 400 zitaweza kutumika kuboresha miundo msingi katika eneo hili la Diani. Lakini mwanzo wakazi wanasema kwamba wamesubiri sana kuona kwamba hayo mabadiliko yaweza kufanyika na kwamba matumbo sasa yanawauma, wana njaa ya kwamba wanataka vifaa viwekwe ndio wasipate hasara tena. Wacha nijiunge tu na wale baadhi ya wafanyi biashara waliopata hasara siku ya Jumamosi na niwaulize hadi kufikia sasa kumetokea nini. Pengine mzee, sasa waogopa mimi nimekuja kwenu. Pengine uje utueleze, je, ni hasara gani iliweza kuwapata na unafikiria serikali ya kaunti inafaa kufanya yapi? Uanze na majina.
Kwa majina naitwa Gideon Kimani, mimi ni mkazi hapa, mfanyabiashara hapa.
Angalia kamera.
Mimi ni mkazi hapa na pia biashara hapa. Kwanza mimi langu ni kuwa kwanza county government wametukosea sana. Miaka saa hii karibu 7 wako kwa uongozini, Mheshimiwa Mvurya yuko kwa uongozi, lakini gari ambalo linafaa liwe likitumika kuzima moto, gari ni moja tu. Na halina maji, likikuja maji lazima zima kidogo. By the way, ile juzi hapa tulipochomeka alijaribu sana aliyekuwa anazima moto, kwa sababu mzima moto alikuwa ni mmoja na dereva peke yake, na gari lote hilo ang'ang'ane. Sisi wananchi ndio ilibidi tumsaidie kubebana na zile pipe, kwa kudunga pipe na kufungua mfereji yale maji yamwagike, tulibidi tumsaidie. Sasa unashindwa, sisi tutamsaidia, tunawasaidia kazi ambao wanafaa wafanye wao county government. Na sisi tuliwapigia kura. Sasa sisi wananchi ndio gari linakuja, tunazima maji, tunazima moto wenyewe. Hiyo si haki. So sisi tulikuwa tunaomba waongeze gari kwa sababu eneo la Diani, kwanza eneo la Diani ni eneo kubwa sana, ndio eneo ambalo lina watu wengi sana kwa jumla hapa Kwale County, na pia ndio eneo la utalii. Sisi tumeorodheshwa bora kwa utalii nambari 1 Afrika mara karibu 7. Sasa sisi tunashangaa wakati gari yani Kwale County nzima gari ni moja, sio vizuri. Moto umetokezea hapa na hii eneo hili miundo msingi kwanza ni mbovu kabisa.
Asante, wacha niongee na asante Kim.
Manyumba yameshikanishwa nisha. Tunaomba mheshimiwa afanye bidii.
Asante baba. Wacha kwa kifupi tuweze kuongea na wewe, utueleze kwamba je, mwatakaje serikali ya kaunti iweze kufanya nini haswa?
Serikali ya kaunti kwa majina
Anza na majina basi, angalia kamera, angalia kamera.
serikali ya kaunti inafaa ibidike sana kwa hii mambo ya moto, maanake sio mara ya kwanza nyumba kuchomeka hapo Kunda. Hii karibu nyumba ya tatu hapo kwa huu mwezi, baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, naona watu walipenye waliingia hasara hapa, na pia si hatukupenda hivyo. Pia gari pia lilikuja pia halina maji ya kutosha hivyo hivyo. Laje likazima moto kidogo hapa, likaisha maji. Likaenda likakimbilia maji tena.
Moto bado unaendelea kuweka hasara. Sasa mimi naona ibadilike.
Asante mzee, tumalizie na wewe wa mwisho. Naona unajenga jenga, pole. Ulipata hasara gani na sasa unataka kufanyweje? Pengine anza na majina, angalia kule.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Mulwa Kimeu. Mimi ni mkaaji wa Kwale County. Sisi tunashangaa hapa tunaishi kama wanyama. Sababu gani? Sasa kila mtu hapa ni masikini. Unaona tunajenga. Kila mtu alikuwa na kitu. Sasa kila mtu ni hoi hoi. Lazima kama unafanya kazi ukule. Ni kweli sasa tunakula nini tunafanya kazi. Sisi ni watu wa kusaidia sasa kusema ule ukweli. Na kama itawezekana tufanye kazi na serikali na itusaidie. Sawa, sina mengi.
Kufanya kazi gani pengine, mjenge ama mfanyeje?
Sasa tunajenga tayari. Hawajui mahali tumetoa nini msaada. Kweli sasa tunaumia. Na mimi kwangu ni hayo.
Asante, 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 asante.
Thank you.
Una lipi la kuongeza pengine?
Mimi kwa majina naitwa Raymond.
Ndakushikia inga.
Kiukweli tumeshangaa sana na hasara kubwa hiyo imetokea kwa maduka hapa Ukunda, Kwale County. Nashangaa wakubwa sana wamerelax sana kuhusu mambo ya ujenzi, na ukizingatia kwamba Kwale County imekuwa ranked kwa katika Afrika kwamba inaleta wageni na inakuwa na best beaches. Sasa wakubwa wengi wametupromise masoko nini kutujengea, lakini sasa nashangaa bado hawajajenga. Mambo mengi hawajatufanyia, imekuwa hata wageni wakikuja ni kama wanaingia street, hakuna soko Kwale County yenye inategemeka. Tunashindwa ni nini itafanyika. Tunaomba mambo yafanyike kwa haraka, na pia vile vile mheshimiwa alikuwa ametupromise na amepass sasa kutujengea, na sasa hayuko. Sasa tunashindwa itakuwa vipi?
Asante, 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 asante.
Asante.
Tumeambua muda hatuko nao, tafadhalini wacha nimalize, tafadhali naomba nimalize tafadhali. Umesikia kwamba ni wakazi wa eneo hili la Ibiza wanasema kwamba kuna haja ya serikali ya kaunti ya Kwale basi kuhakikisha kwamba wanaboresha miundo msingi katika eneo hili la Diani, tukijua kwamba Diani basi ni kitovu cha utalii, na kwamba cha maajabu ni kwamba hadi kufikia sasa serikali ya kaunti ya Kwale bado haijajenga soko maalum ambako wafanyabiashara wanatarajiwa kufanya biashara zao, na kwamba zile ili soko ambalo ni wenyeji wamejijengea wenyewe, basi inaonekana hakuna mpangilio bora, na hata wakati dharura inapotokea kama ya moto, wengi hukadiria hasara, kwa sababu ile siku ya Jumamosi maduka 10 yaliweza kuteketea moto, na wafanyabiashara wanasema kwamba wameenda patupu, wala hawajazungumziwa kuhusiana na swala zima, na kwamba kuna haja ya kuwekwa magari ya kutosha ya zimamoto kukidhi mahitaji makubwa ya wenyeji wa Kwale. Sina la ziada, narudi kwenu studio.
Naam, shukran sana Nicky Gitonga. Changamoto tu hizo za kikazi, kila mmoja anataka kusema jambo.